Habari, kwa majina yangu naitwa Victoria John Solomon, mshiriki wa Advanced AI Short Course ambayo imekuwa facilitated na AfriAI Lab. Katika training hii tumetakiwa kuandaa a project ambayo inatumia AI kusolve matatizo mbalimbali katika jamii. And for our case tumechagua kusolve tatizo la breast cancer diagnosis where we come up with the AI-powered breast cancer diagnosis assistant.
Projekti yetu ina utofauti kwa sababu inagusa sekta nyeti sana ya afya na maisha ya mwanadamu.
This solution imekuwa attributed to the fact that breast cancer inaongoza kwa vifo vitokanavyo na kansa Tanzania kwa wanawake. Asilimia 80 ya vifo vitokanavyo na kansa, basi hivyo vifo vimekuwa ni wale wanawake ambao walikuwa na breast cancer.
Tunatamani projekti hii iweze kutumika katika sekta ya afya na vituo vyote vya afya Tanzania. Hivyo basi tunatamani kupata pia access ya kupata real data ambazo tutakazozitumia kwenda kutrain model yetu ambazo data zita reflect mazingira ya Kitanzania zaidi.
Kwa hii kesi yetu tumeamua kuisaidia hospitali ya Benjamin William Mkapa ambayo ipo Dodoma kusolve hili tatizo kwa sababu wanapokea wagonjwa takriban 5,000 ndani ya mwaka. Hivyo basi solution yetu itasolve matatizo makubwa matatu. Diagnosis time, kwani itakuwa inatumia ndani ya sekunde tu mgonjwa atakuwa anajulikana kama ana breast cancer au hana breast cancer, lakini pia itapunguzia oncologist ile load ya wagonjwa wengi.
Kitu ambacho kimenifurahisha ni kufanya hii project kwa muda mfupi kutokana na msaada wa facilitator ambao alitufundisha kutoka wiki ya kwanza na mpaka wiki hii ya pili tunaendelea. Project yetu imefikia katika kiwango kizuri kutokana na mazingira ambayo tunafundishiwa. Tuna lab mzuri pale AfriAI Lab ambao tunafanya kazi zetu vizuri, na mpaka sasa hizi project yetu imefikia asilimia.